Akaniambia kwamba bwana, katika eneo lako hilo kuna matatizo kama haya ya mambo ya ushoga.
Unahisi labda pengine kwa nini hawa watu wanajaribu kusapoti hili jambo lienee kwa kasi zaidi?
Baba alikuja kuomba ruhusa kwamba aweze kuniondosha kunipeleka Tanga.
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمصيطر.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Fadhakkir TV, nachopenda kuchukua fursa hii nikukaribishe katika kipindi chako kizuri kabisa cha historia ya mashehe, katika kufahamu umuhimu wao, jitihada zao na pamoja na kujitoa kwao katika swala zima la kuelimisha na kufunza jamii. Mashehe, leo tumetembelea katika moja ya mashehe ambao wanafanya vizuri sana katika dawa yetu ya Kiislamu na pia anamiliki msikiti pamoja na madrasa katika maeneo ya Buguruni jijini Dar es Salaam. Tumemtembelea hapa shekhe wetu Shekhe Said Ibn Khatib, imamu mkuu wa Masjid al-Hilmia pamoja na Madrasatul Hilmia. Ni kwa muungana nami kuanzia awali mpaka tamati tukio zima. Jina langu ni Khamisi Said Kabuma, nyuma ya kamera ndugu yangu pale Adinani mwana wa Ali, mwana wa Abduli, karibu sana. Naam Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema kabisa Sheikh.
Namshukuru Allah, alhamdulillah.
Taib, watu wengi kabisa wa mtaani kwako hapa bila shaka katika uwepo wako huwa wanakufurahia sana. Unalipi katika hili la kusema?
Ni kweli wanafurahia na namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na kinachopelekea kwamba wao wanafurahi ni kutokana na msimamo kwanza niliokuwa nao. Yani sio mbali, yani si yumbi yumbi. Maana ninapoona kwamba kuna jambo lolote ambalo si zuri na halitakiwi kufanyika ndani ya jamii, basi ninalisimamia na hakikisha kwamba jambo linakuwa halipo. Mfano tu kwamba katika maeneo haya tunayoishi kuna tukio moja baya ambalo lilikuwa linafanyika, jambo ambalo hata serikali haipendi. Jambo lenyewe ni kwamba kuna kijana wa kiume alikuwa anafanya mambo ya ushoga. Sasa nikapewa taarifa na shekhe wa kata, akaniambia kwamba bwana, katika eneo lako hilo kuna matatizo kama haya ya mambo ya ushoga. Mimi nilichokifanya nikaenda katika kila msikiti, katika baadhi ya misikiti, nikawaambia inabidi tuandae hutuba kwanza, tuwe na kikao kwanza ili tuandae maudhui kwamba kuweza kulikemea suala kama hili. Lakini ushirikiano haukuwepo, isipokuwa mimi nikachukua hatua kwamba kila hutuba ya Ijumaa nikawa ninalizungumzia lile swala la nini la ushoga, ubaya wake na athari zake. Wallahi walillahi alhamdu, jambo lilitoweka na wale wote waliokuwa wanafanya biashara hiyo waliondoka. Kwa hiyo huu msimamo niliokuwa nao katika baadhi ambayo watu wanapelekea kunipenda ni kuhusiana na mambo ya mabaya, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia man ra'a minkum munkaran falyughayyiru biyadihi, kwamba mtu mwenye kuona ubaya basi aondoshe kwa mkono wake. Fa in lam yastati fa bilisani, kwa mimi nilitumia ulimi. Wa man lam yastati fa biqalbi wa dhalika adhafu al-iman. Kwa hiyo niliingia katika hatua ya pili ya kuzungumza na kukemea, na walillahi alhamdu niliweza kufanikiwa.
Sahihi kabisa. Jambo la ushoga kama ulivyoligusia hapo limekuwa ni jambo ambalo sasa hivi limeshika hatamu kweli kweli katika uso wa dunia, na hili limekuwa kubwa sana kutokana na yale mataifa makubwa makubwa wakilisapoti kwa nguvu sana jambo hili. Labda pengine katika hekima zako na uono wako, unahisi labda pengine kwa nini hawa watu wanajaribu kusapoti hili jambo lienee kwa kasi zaidi?
Wanasapoti kwa sababu ni mambo mabaya. Mara nyingi katika ulimwengu mambo mabaya huwa wanayapamba, na aneshawishi katika haya mambo ni sheitani. Wazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, kwamba sheitani anayapamba mambo yao mabaya yaonekane kuwa ni mazuri. Sasa mtu akiambiwa kwamba jambo hili ni zuri, na wanadanganywa na wanapewa vijipesa wanavitumia, yani kwamba kwa sababu asili yake kwamba mambo ya ushoga ni uvivu, kwamba mtu hataki kufanya kazi, naona anakaa tu. Kwa hiyo mtu kuwa mvivu ndio inapelekea mtu kuwa shoga, kwa sababu anataka apate kila mahitajio anayoyahitaji ya kibinadamu, lakini kwa vile hafanyi kazi na yeye ni mwanadamu, lazima atumie, lazima akidhi mahitaji mbalimbali.
Kwa hiyo kutokana na ule uvivu na kuna washawishi wanaopewa pesa, ndio mtu anaingia katika vitendo vya ushoga. Kwa hiyo asili yake ni uvivu.
Shekhe wa kata alikupa taarifa kuhusiana na swala zima la tukio ambalo linalotokea katika mtaa ambao unaoishi kwamba kuna kijana anajihusisha na mambo ya mapenzi ya jinsia moja, hivyo wewe kama shekhe ukaamua kulishikilia bango jambo hili kuhakikisha kwamba unalitafutia ufumbuzi hili jambo huwa linaondoka. Na katika jitihada zako ukajaribu kuunganisha maimamu katika kutaka hili jambo kuliondoa, lakini hata hivyo jitihada zikagonga mwamba. Unafikiri kwa nini ama unahisi nini pale baada ya kuwashirikisha wenzako katika swala zima la kulitokomeza hili jambo, lakini ukakosa ushirikiano? Unahisi labda pengine kwa nini ulikosa ushirikiano pale?
Kwanza nikianza kwa Shekhe wa kata namshukuru, tunashirikiana vizuri. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu na ninamkubali kwamba katika mambo ambayo tunashirikiana kuhusiana na mambo ya kupeleka mbele dini ya Uislamu. Yuko active kabisa Shekhe wa kata. Unaona, sasa baada ya kushauriana tukapeana mbinu na njia ya kufanya. Wale wote ambao hawakuweza kuleta ushirikiano niliweza kushirikiana na Shekhe wa kata na tulifanikiwa. Kwa hiyo Shekhe wa kata yuko vizuri, siwezi kumzungumzia ubaya, yuko vizuri na tunashirikiana walila.
Ambaye anaitwa nani?
Anaitwa Sheikh Saidi Khatibu, anaitwa Sheikh Saidi Khatibu ndio jina lake.
Sheikh wa kata wa
Wa kata ya Mnyamani. Kwa hiyo tulishirikiana tukaondosha.
Mashallah. Sahihi kabisa. Wakazi wa maeneo haya Masjid al-Hilmia hapa Buguruni, Dar es Salaam, kama nilivyotangulia kusema pale awali, wanajivunia katika uwepo wako Sheikh Saidi bin Khatib, lakini Saidi Muhammad Taib, lakini hawafahamu Sheikh Saidi ni mzaliwa wapi, Sheikh Saidi amelelewa wapi, Sheikh Saidi ubini wake ni nani, Sheikh Saidi kabila gani.
Saidi Muhammad.
Sasa leo nakutazama hapa, ningependa kidogo kufahamu ulikotokea, ulipozaliwa na mfano wake.
Alhamdulillah, mimi naitwa Sheikh Saidi Muhammad Saleh. Nilizaliwa katika mkoa wa Mtwara. Wazazi wangu, baba yangu ni Sheikh Said na Sheikh Muhammad Said Saleh na almarhum amefariki. Na katika elimu yangu nilianza kusoma kwa baba yangu mzazi. Nilianza kusoma kwa baba yangu mzazi, alinisomesha mwaka 1989 mambo ya dini.
Mambo ya dini haya.
Akanipeleka kwa Sheikh Abdurrahman Salim Nangomwa kule Mtwara. Na nilibaki kule kwa shekhe, nashika viatu vyake, nafua nguo zake. Unaona? Kwa hiyo mwaka 1998, 97, astaghfirullah, mwaka 1996 nikaomba ruhusa. Baba alikuja kuomba ruhusa kwamba aweze kuniondosha kunipeleka Tanga. Unaona, kwa Sheikh Muhammad Ayubu. Lakini shekhe aliweka mgomo. Kwa sababu aliweka mgomo kwa sababu katika level yetu wapo waliokanizidi, lakini nilikuwa na jitihada ya kusomesha wale ambao wako chini yangu, nilikuwa na jitihada ya kusomesha. Sasa mimi kuondoka kwangu shekhe ilikuwa ni pengo kubwa, kwa sababu ninamsaidia. Unaona? Kwa hiyo lakini shekhe, baba akaniambia kwamba shekhe amekataa. Kwa hiyo wewe usionyeshe hali fulani labda kwamba mimi nimekasirika labda. Mimi nikamwambia kwa vile baba amenilea vizuri na kwa nilikuwa na nidhamu na heshima, nikamwambia mimi siwezi kuondoka bila idhini ya shekhe.
Na zamani mashehe huwa mnakaa kama kambi nyumbani kwao.
Tulikuwa tunakaa kambi kwa shekhe. Na wakati huo tulikuwa kama wanafunzi takriban kama 25, tunalala kwa shekhe, tunakula chakula cha shekhe kama 25. Kwa hiyo baadaye shekhe yeye mwenyewe akaniita, akaniambia baba yako alikuja kwa ajili ya kukutaka kukuondosha kupelekwa Tanga, unasemaje? Nikamwambia mimi siwezi kusema lolote, ukiniambia niende nitaenda, ukiniambia usiende nitabaki. Akaniambia kutokana na mazingira ya ulimwengu yanavyokwenda, ukisoma pamoja heshima yako itakuwa ni ndogo. Mimi ninakuruhusu. Sio kwamba hakuwa na kiwango cha kuweza kuendelea kunisomesha, bali yeye mwenyewe kwa ridhaa yake, kwa sababu elimu, Mtume anatuambia utulubu ilma walau bisin. Unaona? Kwa hiyo mimi shekhe akaniruhusu na akanifanyia dua. Matokeo yake mwaka 1998 nikaelekea Tanga kwa Sheikh Muhammad bin Ayubu, nikapokelewa pale, nikaanza masomo. Naam.
Kwa hiyo katika upande wako wa elimu ulibezi sana katika upande wa elimu ya dini.
Tayib, nilibezi sana katika elimu ya dini kwa sababu mwaka 1988 nilimaliza elimu ya primary, na kilichopelekea mpaka nikabezi sana katika elimu ya dini, Baba yangu alikuwa ni mwalimu na anasomesha watu wengi tu. Sasa siku moja, kama unavyojua mambo ya utoto, tumekaa paka alikufa, tukachimba kaburi tukawa tunamzika. Unaona? Sasa watu wakaja wakasema, eti baba yake mwalimu alafu anamzika paka katika mazingira kama haya. Sasa maneno yale kwamba baba yake ni mwalimu alafu nikaonekana namzika paka katika mazingira kama yale, nafsi yangu ikaumia. Unaona? Sasa nikiangalia ndani ya nyumbani kwa baba kuna vitabu. Alafu ikaonekana kwamba kipindi kile nasoma, lakini kusoma kwa baba ilikuwa sipendi sana kusoma. Naona nasoma siku nyingine nakimbia. Naona nikipigwa kidogo na deka, kuona kwamba naenda kulalamika kwa baba ili mradi baba aweze kuwafokea wale walimu wanaonisomesha. Lakini hali kama ile ikanipelekea mimi kwamba nikaona kwamba baba akaniambia kwamba mimi ukimaliza shule ya msingi mimi sitaki nikupeleke nani form 1, nataka nikufundishe dini, kwa sababu mimi mwenyewe ni mwalimu, alafu wewe ukibaki katika hali kama hiyo kwamba hujui dini itakuwa ni aibu kwangu mimi. Yaani baba akaona ni jambo la aibu kwamba mimi kwamba sijui dini. Kweli mimi nikakubali. Kwa hiyo baada ya mwaka 1988 nikafaulu shule, lakini baba akasema hapana, lazima nikusomeshe dini ili niweze kurithi kile ambacho yeye amekifahamu. Kwa hiyo mimi nikaridhia, nikapeleka kwa Sheikh Abdurrahman Salim Nangomwa kule Mtwara. Halafu mwaka 1988 ndio nikaanza masomo. 89 maana yake primary maliza 88. 89 nikaanza masomo ya dini hadi mwaka 1996 ndipo nikatoka pale. Sheikh akaniruhusu nikaondoka. Alafu ilipofika mwaka 98 ndipo nikasafirishwa kuelekea Tanga kwa Sheikh Muhammad Ayubu, nikasoma pale.
Baada ya kufika Tanga mwaka 98, Muhammad Ayubu Sheikh marhum Allah mrehemu, ulivyofika katika mazingira yale, ulimkuta yupo katika hali gani pale mazingira uliyoyakuta katika hali za wanafunzi, kituo chake, nyumbani kwake, palikuwapo katika mazingira gani?
Sheikh Muhammad ibn Ayubu mimi sikumkuta. Sheikh Muhammad ibn Ayubu alifariki mwaka 1997. Na mimi nilivyokwenda 98, maana nilikuta watu upo katika huzuni. Lakini huzuni ile haikuwapelekea wao kutokufundisha, walinisomesha. Na nakumbuka kwamba alikanipokea, maana nilifikia msikitini na mabegi yangu, na tulikuwa watu wawili, mimi na Ustadh Hamza. Tulipofika pale tukapokelewa, ada ya chuo ilikuwa ni shilingi 6,000. Maana yake watu wawili shilingi 12,000. Unaona tukapokelewa, lakini sisi tukatoa shilingi 6,000. Naona hii shilingi 6,000 nyingine tukasema kwamba hii tuweke kama akiba, kwa sababu sisi ni wageni, hakuna tunayemjua. Ikawa yule mpokeaji wa wanafunzi, kwa vile ada yetu haijatimia akatukataa. Lakini bahati nzuri Sheikh Muhammad Bakari ambaye ni mudiri akaja msikitini akasali swala ya dhuha. Naona mtu mwalimu mmoja akapita pale kwa muda mrefu, tumekaa pale kuanzia saa 2 hadi saa 5 nakumbuka. Ilikuwa ni saa 5, akatukuta pale, akatuuliza kwamba vipi mpaka mabegi yenu yako nje mpaka hivi sasa mmekaa hapa, sababu bado hatujapokelewa. Akatuambia nendeni kwa mudiri, mwambie hali zenu, alafu anaweza akawapokea. Bahati nzuri tulipokwenda kwa mudiri tukajitambulisha sisi ni wageni kutoka Mtwara na tumekuja kwa ajili ya kujifunza, lakini hatujapokelewa. Akauliza kwa sababu gani, kwa nini hamjapokelewa? Akasema kwa sababu fidhi yetu haijakamilika. Akawaambia wachukueni, hawa ni wageni kutoka mbali, hata kama hawana fidhi wapokeeni. Kwa hiyo Sheikh Muhammad Bakari akatupokea na tukaanza masomo.
Na masomo ambayo ameweza kusomeshwa ni wale warithi wake wa Sheikh Muhammad Ayubu ndio walikusomesheni.
Naam, warithi wake, naam.
Mashallah. Sasa baada ya hapo, katika harakati zako za kutafuta ilmu, Tanga ulidumu kwa muda gani?
Pale Tanga mwaka 2008 tulienda pale 98 tulienda pale, nilidumu hadi mwaka 2004 na 2004 mwezi wa 10 ndio nikaondoka pale, ndio nikamaliza pale.
Mwaka 98.
Kwa hiyo baada ya kumaliza tu moja kwa moja nikawa nimekuja hapa.
Na utaratibu wa kumaliza pale kwa Sheikh Muhammad Ayubu ulikuwaje? Kwamba unaambiwa umemaliza nenda, au katika kumaliza kwa vitabu?
Hapana, nimekumaliza nilifikia thanawi. Nilimaliza thanawi na Sheikh kipindi hicho ni Sheikh Muhammad Wakari alikuwa ameshaondoka.
Pale akawa msimamizi mkuu ni Mushrif Sheikh Abdallah Ayubu. Akaniambia kwamba usiondoke mpaka upatishiwe cheti kwa sababu tayari masomo yako yanakidhi kupata cheti. Kweli nikapatiwa cheti. Baada ya kupatiwa cheti cha thanawi ndipo nikaweza kuondoka. Lakini wakati wa kuondoka, kwa vile jinsi nilivyokuwa naishi na walimu vizuri, nikafanya, kwa sababu wengine wanakuwa hawaagi, lakini mimi nikaaga. Na kuaga kwenyewe kulikuwa na connection kwamba kuna mwalimu mmoja katika walimu ambao walikuwa wananisomesha alikuwa anaitwa Mwalimu Mwakarua. Huyo Mwalimu Mwakarua akaniuliza, wewe unaondoka unaenda kufanya nini? Nikamwambia mimi naenda Dar es Salaam kwa ajili ya kuanza maisha ya kusomesha. Akaniambia Dar es Salaam kuna changamoto nyingi na kuna mambo mengi. Dar es Salaam kila eneo kuna mtu wake. Muguruni kuna Sheikh Muhammad yule marehemu
Muhammad Abu Aidi,
Abu Aidi. Naona kila eneo akataja. Sasa wewe unaenda kwa sehemu gani? Nikamwambia kule Mbagala kuna kakaangu ameniambia kwamba kuna sehemu inaitwa Mikocheni, kuna sehemu kunatakiwa mwalimu wa kusomesha. Akaniambia sawa, inawezekana ile nafasi ukaikosa. Sasa mimi nataka utakapokwenda Dar es Salaam, nataka tukutane Kinondoni, kutakuwa na hafla kwa shekhe wetu mmoja ambaye anaitwa Subki. Alikuwa anafanya hafla pale. Kwa hiyo yeye atatoka Tanga atafika pale na tutafuatana, tutafika hadi hapa. Naona atanionyesha na atanionyesha kwa uongozi ili kule Mikocheni kama nitafeli, sababu inawezekana nisipate ile nafasi, nitakuwa mwalimu wa hapa nilipo. Kwa hiyo kwa bahati mbaya tulipofika kule Mbagala tulikaa kama wiki mbili kabla hatujaenda kule Mikocheni. Tulipokwenda kule Mikocheni kwa ajili ya kuonyesha ule uongozi ili niweze kupokelewa, tukaambiwa kwamba umechelewa kama wiki moja, tayari tumeshamuingiza mwalimu, hata vitu vyake bado hajapangilia vizuri. Kwa ile nafasi ikawa tumeikosa. Kwa hiyo kwa vile tayari nimeshaonekana hapa, ikawa nakuja kwa wiki mara mbili, maana yake ilikuwa Jumatatu na mpaka Alhamisi watoto wa asubuhi wanakuwa wana shule. Kwa hiyo mimi nikawa nakuja hapa siku ya Ijumaa, naona nalala kwa ajili ya kusomesha Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo ndivyo kilichopelekea mpaka nikawa niko hapa hadi sasa. Na bado sijabadilisha tangu nimekuja mwaka 2000 rasmi hapa 2005 nimekuja hapa mpaka hivi sasa niko hapa Dar es Salaam.
yani Dar es Salaam. Sahihi kabisa. Ulivyoanza maisha Dar es Salaam, umeanzia maisha katika sekta ya ufundishaji. Vipi katika upande wa riziki, labda ulikuwa unatafuta riziki kwa kupitia mazingira gani?
Riziki yangu ipo katika kusomesha, na riziki yangu inapatikana kupitia kutoa hutuba. Natoa hutuba hapa msikitini na kuna msikiti mwingine hivi sasa nina mwaka kule Ilala, Sharifu Shamba, ambako inaitwa Masjid Islamia. Wenyewe waliojenga ni Waarabu na nipo pale na wana asili ya Ibadhi. Naona na pale inatoa hutuba na mwaka sasa. Kwa hiyo malipo napitia kupitia kusomesha na uimamu.
Sheikh Saidi Ibn Muhammad ni mtoto wa ngapi katika familia kuzaliwa?
Mimi ni mtoto wa kwanza kwa upande wa baba mmoja mama mmoja, ama mimi ni kwa upande wa mama yetu ni mimi ni mtoto wa tatu. Maana yake ameanza kaka yetu, alafu akaja dada, alafu nikaja mimi upande wa mama.
Upande wa mama.
Na upande wa baba mimi ni mtoto wa kwanza.
Lakini kwa upande wa baba? Sasa baba alikuwa na ngapi? Mathna, thulatha, rubaa.
Baba alikuwa ni mathna. Alikuwa ni mathna, lakini baadaye yule mama wa kwanza yule baba alimwacha akabaki mama yangu mpaka hivi sasa baba alifariki, mama yangu bado yupo hai alhamdulillah.
Kwa hiyo na wewe hapa katika masuala ya kuoa shekhe,
Mimi na mathna.
kuna matarajio ya kuongeza thulatha?
Hiyo fikra bado sijakuwa nayo, lakini sasa hivi wale tunaenda vizuri alhamdulillah, nilionao nimeridhika.
Inshallah. Nikurudishe nyuma kidogo katika historia ya Tanga wakati ulivyomaliza masomo ukawa unaaga. Umesema kwati pale unapomaliza kusoma ukawa umefanya mpango wa kuaga mashehe, ingawa kuna wanafunzi walikuwa hawafanyi utaratibu wa kuaga walimu wao. Uliaga pale ambapo uliposoma. Vipi katika upande wa mzazi wako? Ulimpa taarifa kwamba mimi baba nishamaliza, naelekea zangu kujihangaikia?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, siwezi kufanya jambo lolote bila kuwashirikisha wazazi wangu. Jambo la kusoma kweli nilivyoenda Tanga, wazazi walinishauri niende Tanga, na kipindi hicho walikuwa nadhania bado Sheikh Muhammad Ayub yuko hai.
Lakini baada ya kupata taarifa kwamba ameshafariki, ndipo akaniambia basi kwa vile Sheikh ameshafariki, basi wanafunzi wake watakuwepo, wewe endelea kusoma hapo hapo. Kwa hiyo ilikuwa asilimia kubwa ilikuwa napata ushauri kwa mzazi wangu. Lakini pia nilivyoenda kwa Sheikh Abdurrahmani ilikuwa ni kwa ushauri wake. Lakini mbali na hivyo, nilivyokuja hapa Dar es Salaam nikaanza markaz, pia nikamshauri mzazi wangu, bwana, pale Dar es Salaam kuna chuo kimoja ambacho ni wenyewe ni wa Misri na mimi nahitaji nikasome, baba nataka ruhusa yako. Baba akaniambia nimekuruhusu, nenda kaanze masomo. Kwa hiyo katika maeneo yote wazazi wangu nawashirikisha na wananishauri. Na hivi sasa mshauri wangu mkuu ni mama yangu mzazi, na pia wake zangu wananishauri katika suala la elimu, alhamdulillah wananishauri vizuri.
Mama mzazi anakaa wapi kwa sasa?
Mama yangu mzazi yuko Mtwara.
Mtwara. Sahihi kabisa. Tayeb, mtazamaji wa Fadhakkir TV, shekhe wetu huyu Sheikh Saidi Ibn Muhammadi ambaye ni imamu wa Masjid Hilmia pamoja na Madrasatul Hilmia iliyopo hapa maeneo ya Buguruni, maeneo kwa Mnyamani jijini Dar es Salaam. Sheikh Saidi, kitu gani ambacho katika maisha wewe unakipenda sana na kitu gani ambacho unachokichukia sana?
Aha. Mimi katika maisha yangu mimi napenda kufundisha. Napenda kufundisha, lakini pia kitu ambacho nakipenda, napenda watu wa dini.
Mashaallah.
Mtu ambaye ana istiqama na dini mimi ninampenda sana. Mtu akiwa na istiqama na dini, anapenda dini, anapenda mashehe na nampenda. Lakini katika kitu ambacho nakichukia vile vile, mtu akiwachukia mashehe basi mimi simpendi. Naona na nilidhihirisha chuki siku moja, mmoja katika wanafunzi ambaye anafundisha kule na Ilala, manake kuna darasa lingine kule Ilala pale Sharifu Shamba, siku tatu, siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili anafundisha baada ya swala magharibi.
Unafundisha.
Sasa kuna mwanafunzi mmoja akaonyesha kashifa fulani kwa mashehe kuhusiana na ile ikhtilafu al-matali, naona mambo ya ikhtilafu ya miezi.
Tahib.
Kwa hiyo akatoa maneno ya kashifa pale, nikamdhihirishia mimi ninamchukia. Kwa hiyo nikamdhihirishia siku ya kwanza, ya pili, mpaka akaja kuniomba radhi, bwana sitofanya tena. Kwa hiyo nilimuonyesha kwamba mimi siwezi kumpenda mtu anayechukia mashehe.
Sahihi kabisa. Shekhe, ukiachilia mbali Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha pia katika masuala mazima ya michezo. Tulisikia kwamba Mtume alikuwa anafanya mazoezi yeye na Bibi Aisha ya kukimbia na mfano wake. Shekhe Saidi anapenda michezo ya design gani?
Kusema kweli, kwa lillahi alhamdu, mimi napenda michezo. Kwanza nafanya mazoezi mwenyewe, siwezi kulala mpaka nifanye mazoezi hata kidogo ya viungo.
Mazoezi ya viungo.
Lakini jambo lingine napenda michezo ya ngumi, kusema kweli. Sipendi kupigwa, lakini watu wanapopigana mimi napenda.
Sawa sawa.
Napenda sana.
Ngumi zimegawanyika shehe, kuna boxing, kuna karate, kuna taekwondo, labda ngumi zipi shekhe wangu?
Ngumi za aina mbili, ngumi za karate napenda, na hata wanafunzi wangu kipindi fulani ilikuwa kule huo mchezo, maana kunakuwa na mahfali kwa kila mwaka, na huo mchezo ulikuwa unaucheza hapa. Kuna mwalimu maalum anakuja kufundisha karate na walikuwa wanaonyesha show fulani.
Sawa sawa.
Naona, lakini pia ile michezo ya ngumi wanacheza kina na mpenzi wangu katika wale wapiganaji Ibrahim Class.
Mashaallah. Mashaallah.
Kwa hiyo napenda michezo ya ngumi, napenda.
Sahihi kabisa. Sheikh Saidi, wallahi nimefurahi sana kuwa naye katika siku ya leo na ninatumai kwamba nimeenjoy vya kutosha kabisa na nimejifunza mengi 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 sana kupitia kwako katika historia yako hii fupi ambayo imetuletea matunda mengi na pia imetuletea kumjua Sheikh Saidi kiundani zaidi. Kwa wale ambao wakuwa hawakufahamu, basi na imani kupitia kipindi hiki utakuwa umekufahamu zaidi. Labda jambo lako la mwisho, unawashauri nini vijana na watu wazima, wazee, wa rika lote, hususan katika dini yao ya Uislamu katika kuisoma, unawashauri nini?
Mimi ninachowashauri ni kujifunza, kwa sababu mtu hawezi kuthaminiwa akiwa ni mjinga.
Sawa sawa kabisa.
Mtu atathaminiwa kwa sababu ya elimu yake. Naomba vijana, kwanza vijana, watoto wadogo wapelekwe madrasa bila kuangalia kwamba umbali gani.
Sawa sawa.
Na madrasa tuangalie akhlaki yule msomeshaji, kwa sababu mara nyingi watoto wanaiga, anamwiga mzazi, anamwiga mwalimu.
Sahihi kabisa.
Mtoto anaweza kumwiga mwalimu vyovyote atakavyokuwa, na mtoto anamwamini mwalimu, anamwamini mzazi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hata kama akitokea mtu mwingine kusema maneno ya sahihi, lakini mwalimu wake akaongopa, basi anachukua maneno ya mwalimu wake au ya mzazi wake.
Sahihi kabisa. Sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo tuangalie madrasa ambayo kuna wanafundisha sana maadili mazuri. Lakini pia niwaombe watu wazima kina baba pia wajifunze, kwa sababu Sayyidina Ali anasema sunaatuna hadha min al-lahadi ila al-mahdi, kwamba jambo letu la ilmu hili ni tangu katika lezi kwa watoto mpaka katika mahali mtu anaingia kaburini. Naona? Lakini pia kina mama vile vile wasikae wakiwa ni majahilina. Naona wajifunze elimu dini yao ili waweze kuwa na kuthaminika mbele ya Allah. Kwa hiyo jambo la elimu haliangalii umri, kama ilivyo kwamba jambo la kifo haliangalii umri wa mtu. Elimu haiangalii umri, kifo pia haiangalii. Naam.
Sheikh Saidi, nashukuru sana kwa muda wako. Allah akujaze kila la kheri, Allah akuongezee baraka katika maisha yako na Allah akuzidishie umri katika maisha yako ili tuweze kunufaika zaidi na zaidi katika yale ambayo ulikuwa nayo inshallah. Mtazamaji wa Fadhakkir TV, shekhe wetu huyo Sheikh Saidi Ibn Muhammad ambaye ni imamu mkuu wa Masjid al-Hilmiya iliyopo hapa katika maeneo ya Buguruni kwa Mnyamani jijini Dar es Salaam. Lakini pia shekhe huyu hapa katika maeneo haya ya Mnyamani ana madrasa yake pia inaitwa Al-Madrasatul Hilmiya, pia iko maeneo hapa hapa ya Buguruni kwa Mnyamani. Lakini pia shekhe huyu anapatikana maeneo hapa hapa katika makazi yake Buguruni kwa Mnyamani. Mpaka kufikia hapo sina la ziada. Ulikuwa nami presenter yako Hamisi Saidi Kabuma wa kipindi cha historia ya mashehe. Nyuma ya kamera ndugu yangu pale Adinani mwana wa Abdul. Hii ni Fadhakkir TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.